Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya wadau wameiomba serikali kupitia maafisa wake wa madini mkoani hapa kupita katika wilaya zote zilizopo ndani ya mkoa wa Njombe ili kutoa elimu ya madini na umuhimu wake kwa wananchi wa mkoa wa Njombe, kwani walio wengi hawafahamu chochote kuhusiana na tasnia ya madini.
Wapewe elimu stahiki ya madini, kwa sababu ninapoongea ndio maana hata muda tuko wanawake wachache sana. Maanake 98% kama sio 99 watu hawana uelewa na swala la madini, kusema hasa wanawake na hata wanaume. Ndio maana hata ukumbi haujajaa humu ndani. Watu wangekuwepo wengi wanauelewa kwamba madini ni fursa badala ya viazi, lakini watu wameshikilia uchumi ambao ni wa muda mfupi. Tumeshikilia viazi wakati viazi ni vya muda mfupi. Kumbe madini yanaweza kumpandisha mtu kiuchumi kwake yeye na kwa taifa kwa haraka. Kwa hiyo mimi nafikiri meza, ninachoshauri, naomba mjitahidi basi mpite hata kwenye hadi kama inawezekana, mweke mhamasisho, watu waelimishwe kwamba madini yana faida gani. Njombe hii kwamba tuna fursa za madini.
Kwa hiyo nadhani nimefurahi hata kipengele ambacho umesema hata wachimbaji wadogo, uwe una leseni, huna leseni, una kibali, huna kibali, unaruhusiwa kuendelea kufanya utafiti au uchenjuaji. Hili nimelifurahia sana. Kikubwa naomba meza kuu itoke, itembee kila wilaya na kila maeneo ya miji yetu ili tuweze kuingiza wanachama wawe wengi na watu wahamasike tuanze kuchimba.
Kufuatia maombi hayo ya wadau, mwenyekiti wa chama hicho na makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania FEMATA Alfred Luvanda ameahidi kupeleka elimu ya madini kwa wananchi kuhusu ulipaji wa kodi mkoani Njombe, huku akipinga utoroshaji wa madini kwa nguvu zote.
Kodi inaumiza pale inapotokea mtu hufanyi kwa tija. Unafanya uzalishaji mdogo, unapata hela ndogo kwa ajili ya riziki ya kila siku, wazungu wanasema hand to mouth. Una uwezo wa kulalamikia kodi. Wachimbaji wenzangu, tunayo fursa na nafasi katika awamu hii kuhakikisha tunafanya kwa tija. Tunayo fursa na nafasi kwa wakati huu kuhakikisha tunazalisha kwa viwango vya juu. Mimi binafsi nikiwashauri kama ndugu na marafiki, nashauri tuelekezane sana ili tujue uelekeo wa madini ambayo yanatija sana na yanazaa sana kwa sasa. Tumeuona mfano wa makaa.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Njombe Emmanuel George amesema kuwa kwa sasa wachimbaji wana wajibu wa kubadilika na kutofanya kazi mtu mmoja mmoja, badala yake waungane ili kufanya kazi kibiashara zaidi na kukuza mkoa wa Njombe kama ilivyo katika mazao mengine ikiwemo zao la chai.
Kutoa wito tu, tumeyapokea, baadhi ya wadau wameongea sehemu ambapo serikali inatakiwa ifanye, sehemu ambapo mdau anatakiwa afanye, ila wote tukishirikiana kwa pamoja, hii tasnia ya madini nadhani itakuwa ni kati ya vitu ambavyo vinaweza kuipeleka Tanzania tunaoifikiria.
Hata hivyo, chama cha wachimbaji wa madini mkoani hapa kimeungana na vyama vingine kote nchini kutoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuwatatulia changamoto mbalimbali za uchimbaji wa madini hapa nchini. Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.